Kwa Biblia, watu wenye wako na tabia mbaya, watu wako na roho mbaya, characters wao ni mbaya, hawawezi kufa immediately, wanakaa miaka 200. Sasa tuko na shida mingi sana. Tuko na shida. Watu wako na tabia mbaya, watu watapeli, wanaibia watu, wananyang'anya nyang'anya watu. Utaweza tamani watoke dunia waende wapumzike, hawawezi toka. Watabaki tu. Utasikia leo wameiba Nairobi Hospital, kesho wameiba shamba ya Tuju, kesho kutwa wameiba sijui shamba wapi, hiyo siku ingine wamepora pora pesa ng'ambo hii ingine. Si ni Rigathi Gachagua anasema hizi vitu, kwani mimi ndio nilikuwa nasema mama Rigathi Gachagua. Sasa ikisemekana si lazima tuongee. Rigathi amesema umepora shamba ya Tuju yote, Nairobi Hospital umepora, unaenda nayo. Wewe hutaki kuona watu wakitajirika, unataka kutajirike peke yako. Sasa Mungu, kwani wewe haufanyi mahesabu mzuri? Hii ndege inauaga watu. Hii ndege inauaga watu kwa hewa. Kwani hao watu wabaya wanakufa lini? Watu wabaya hawa si wanachomwa na ndege wa nyama choma. Kwani wanakufa lini hao watu wabaya? Juu sasa mtu ni mtu mbaya, wanasumbua watu, wanasumbua watu kila saa. Asubuhi ni kusumbua watu, saa 7 kusumbua watu, jioni wanasumbua watu. Hospital anaiba, shamba ya watu anaiba. Tuju kipara yake ni kubwa, analia na makamasi, ako kwa retirement, shamba inaenda. Pesa anapewa ataki, anataka shamba. Yeye mwenyewe ametajirika mpaka saa hii ukiona yeye kukonda konda amekonda konda, anakonda konda lakini ako na pesa. Kwani shida yako ni nini wewe? Kwani wewe utosheki? Wewe utosheki? Wewe siku gani tutaona mazuri yako? Kila siku tunaona tu mabaya yako wewe. Siku gani tutaona mazuri yako? Kwani wewe uliingia huku nyanyase sisi ama uliingia huko ubadilishe maisha yetu? Uliingia huko kunyanyasa sisi? Uliingia huko kwenye majina ukipewa unafurahia na majina. Majina yote ni yako. Unafurahia na majina. Watu wabaya, Mungu badilisha hiyo kitabu. Badilisha kitabu. Watu wabaya wenye wanasumbua watu hii Kenya, wakipanda ndege wakufe. Watu wazuri wasipande ndege, wao wabaki. Watu wabaya tusikie tu wakianza juu ya ndege, network imepotea, wakufe. Kwani wanasaidia sisi na nini? Nairobi hapa magorofa ziko mingi, wanafaa waingie ndani ya ndege. Wakishaingia ndani ya ndege wagongwe hizo magorofa, wachomeke, wakufe. Kwani kuna shida? Si utashinda tukienda kwa matanga ya watu wazuri kama kina Raila. Watu waling'ang'ania nchi, wanakufa na watu wabaya, watapeli wamebaki wanasumbua sisi Kenya. Si wapande ndege Wilson Airport na waende wakufe, kwani kuna shida? Waingie tu Ngong, wakishaingia Ngong wagonge hiyo nini hiyo mountain wakufe huko, kwani shida iko wapi? Sisi tutabaki tukisumbuliwa mpaka lini? Na watu wabaya wakufi, wanakaa miaka 200. Ona ule Museveni wa Uganda. Amekaa Uganda anakula saidi, miaka yake ni miaka 200. Amekataa kutoka kwa kiti. Anasumbua Waganda, anapupu tu sahi anavaa extra large. Haezi kufa. Hata wakipanda ndege akufi, haezi, anakaa tu miaka nenda miaka rudi. Nairobi Hospital sasa unachukua ya nini? Sasa Nairobi Hospital unaiba ya nini? Kwani wewe kila kitu ni yako unachukua? Sasa si huyo jamaa wako huyu mlikuwanga na yeye, huyo jamaa wako. Huyu jamaa wako mlikuwanga na yeye. Si huyu former deputy wako ndiye amesema? Sio maneno yangu. Si ni huyu former deputy wako ndiye amesema huyu jamaa. Si ni yeye ndiye amesema? Sasa Nairobi Hospital tena unachukua, unanyakua, ushayashika mastafu wake wote umeweka ndani. Sasa pia unaiba unaenda nayo. Sasa Tuju anakulilia pia unaiba hoteli yake 27 hectares pia shamba hiyo unaenda nayo. Kwani wewe kila kitu Kenya ni yako? Sasa Nairobi Hospital sasa unaiba kitu inasaidia wagonjwa, kitu ya wagonjwa unaenda unaiba tena pia unachukua unataka kwenda nayo. Kwani wewe ni nini unaacha hii Kenya? Na Nairobi Hospital unaiba ni yako unaenda nayo. Ukiona shamba za watu pia unachukua unaenda nayo. Kwani wewe ni nini utaacha hii Kenya? Ni nini unataka? Sio mimi nimesema. Si ni huyu jamaa mlifanya na yeye ndiye anasema. Huyu jamaa mlikuwa mnafanya na yeye. Si ni yeye ndiye amesema umechukua hiyo Nairobi unaenda nayo. Saa hii unataka hao watu waweke sign au mastaff wa Nairobi Hospital waweke sign hiyo hospitali ikuwe yako. Sasa ni wewe ndio utatibiwa huko na watoto wako na familia yenu na watu wenu ama ni aje? Sio mimi nimesema, sio maneno yangu, ni Rigathi Gachagua ndiye amesema. Kwani itakuwa ngumu kusema jina yake? Si ni Rigathi ndiye amesema jana unaiba Nairobi Hospital. Umeiba, Tuju anakulilia huko pia, anataka kukupea pesa, hutaki kuchukua pesa ya Tuju. Unataka kuiba hiyo shamba pia uende nayo. Kwani wewe kila kitu unataka kuchukua? Tutaishi na wewe aje hii Kenya? Hii Kenya tutaishi na wewe aje? Surely.
Tutaishi na wewe aje? So mwambie baba yako ule anakupea advice, umwambie anakupea the wrong advice. Huyu mzee yako Uganda na miaka 200. Huyu anakula saidi, anakula saidi huyu mzee wa Uganda. Anakula saidi. Mdomo yake ni tamu, anakula saidi. Yeye ndiye anakudanganya. Sasa kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini? Sasa kwa nini sasa unafanya hivyo? Hii hospitali hata wewe ulikuwa mtoto mdogo ukasoma, ukakuja ukakuwa mtu mkubwa, ukakuwa MP, ukakuja ukakuwa deputy president, saa hii ukakuwa president. Sasa wewe umeamua unataka kuiba, unaenda nayo. Unaiba hiyo kwa nini? Kwa nini unaiba Nairobi Hospital? Unaiba kwa nini kitu inasaidia watu? Inasaidia watu. Unaiba pia unaenda nayo. Ni Gachagua amesema, sio mimi nimesema hizo story. Gachagua akiongea amesema ushashika mastafu wote wa Nairobi Hospital, umeweka ndani, unaiba hiyo hospitali unaenda nayo. Kwani wewe itakuwa aje saa ngapi? Itakuwa aje? Itakuwa aje? Surely tuseme tu kweli, itakuwa aje? Kwani kila kitu unaiba Kenya unamaliza? Sasa ukishaiba hiyo Nairobi umemaliza na umeenda ukaiba nini? Ukaiba ya Tuju pia 27 hectares. Yaani umetajirika zaidi. Mimi sasa mtu akinipea 1.9 billion siwezi acha. Wewe unapewa pesa utaki, unataka kuiba shamba uende nayo. 27 hectares. Yaani umetosheka. Uko na pesa mingi umetosheka, utaki. Si unipe hizo pesa umwambie Tuju nipe. Si umwambie Tuju nipe hizo pesa unataka utaki. Wewe unataka shamba yake. Si umwambie Tuju nipe hizo pesa. Sasa wewe nini tutaishi na wewe aje? Tutaishi na wewe aje? Kila kitu unaiba, kila kitu unaiba, kila kitu unaiba, kila kitu unaiba, kila kitu. Tutaishi na wewe aje swali? Utaki uambiwe. Unataka uambiwe. Majina umepewa mingi bado utosheki na hizi jina. Umepewa jina mingi. Ni Rigathi Gachagua amesema anakujua zaidi kuliko hata Mungu wako. Rigathi Gachagua anakujua zaidi kuliko hata Mungu wako. Ni Rigathi Gachagua ndiye amesema hiyo story. Kushinda hata Mungu wako. Shida yako ni nini wewe? Kwani hizi shamba utaenda naye mbinguni? Shida yako ni nini na hizi mashamba unachukua mingi? Ni Rigathi Gachagua amesema, sio mimi. Mimi sio maneno yangu. Amesema wewe ushapeana vitisho baridi, kila kitu umefanya, ukafuta plani yote, ulikuwa unataka watu waweke sign, hiyo hospitali ikuwe yako. Sasa saa hii umewashika, kamata hao, weka ndani. Nairobi Hospital inaenda, inataka kuenda, inataka kuenda, inataka kuenda. Ijaenda lakini inaenda. Tuju anakulilia. Kwani wewe utakuwa na huruma na Wakenya lini? Lini utakuwa na huruma na Wakenya? Surely. Utakuwa na huruma na sisi lini? Huruma utakuwa naye na sisi lini? Sisi Mungu nakuuliza, Mungu nakuuliza. Kwa nini ulichukua mtu alikuwa anatetea sisi ukawachia sisi malaana? Hii Kenya malaana wamekuwa wengi. Kwa nini ulichukua watu wazuri, unachukua Raila, unaachia sisi malaana? Malaana ndio wamebaki hii Kenya wengi sana. Watu wanaangalia tumbo yao kushinda hata maisha yetu. Kwa nini ulitufanyia hivyo? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini ulichukua Raila? Unajua Raila kama moto imetoka mingi Kenya inawaka, kila kabila yote inasikiza yeye. Kabila yote akiongea wananyamaza. Sasa saa hii mediator alishaenda, yule alikuwa anapoesha hii nchi ameshaenda, tumebaki na watapeli. Watapeli ndio wamebaki wakitoa vita. Nani atapoesha hii vita? Nani atapoesha hii vita? Nani atapoesha hii vita? Nairobi Hospital inaenda saa hii. Kuna